DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atarajiwa kukutana na rais wa mamlaka ya ndani ya Wapalestina Mahmoud Abbas leo. Vikosi vya Marekani na Uingereza vyatungua droni na makombora ya Wahuthi katika bahari ya Shamu. Na watu wapatao 10 wauawa huko nchini Ecuador. Habari kamili. Tel Aviv. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kufanya mazungumzo hivi leo na rais wa mamlaka ya ndani ya Wapalestina Mahmoud Abbas, akiwa katika ziara ya nne Mashariki ya Kati tangu vita vilipozuka katika ukanda wa Gaza. Blinken alikutana jana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Tel Aviv. Blinken alisema Israel lazima iwache kuchukua hatua zinazohujumu uwezo wa Wapalestina kujitawala wenyewe, akisisitiza umuhimu wa kupiga hatua kuelekea suluhisho la mataifa mawili.
We want this war to end as soon as possible.
Tunataka vita hivi vifike mwisho haraka iwezekanavyo.
There's been far too much loss of life, far too much suffering.
Kumekuwa na hasara kubwa ya watu kufa na mateso mengi mno, lakini ni muhimu kwa Israel kufanikiwa kutimiza malengo yake ya kuhakikisha mashambulizi ya Oktoba 7 hayatokei tena.
But it's vital that Israel achieve its very legitimate objectives of ensuring that October 7th can never happen again.
Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani pia alisema mamlaka ya ndani ya Wapalestina ina jukumu la kufanya mageuzi ya ndani kuboresha utawala wake, masuala ambayo atayajadili na Rais Abbas. Washington. Vikosi vya Marekani na Uingereza vimezitungua droni zaidi ya 20 na makombora matatu yaliyovurumishwa na waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran kuelekea njia za kimataifa za meli katika bahari ya Shamu. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema katika taarifa yake kwamba waasi hao wamefanya shambulizi kubwa la makombora dhidi ya meli kutoka maeneo yanayodhibitiwa na Wahuthi nchini Yemen kuelekea kusini mwa bahari ya Shamu. Kamandi ya CENTCOM imesema droni na makombora hayo yameangushwa na ndege za kivita aina ya FA-18 zinazoendesha shughuli zake kutoka kwenye manuari ya kivita ya Marekani ya USS Dwight D. Eisenhower na meli moja ya kivita ya Uingereza na tatu za Marekani. Quito. Rais wa Ecuador Daniel Noboa ametoa amri kuyakabili na kuyaangamiza kabisa magenge ya wahalifu baada ya watu waliokuwa wamejihami na bunduki kufyatua risasi katika studio ya televisheni na majangili kutishia mauaji ya kiholela katika siku ya pili ya ugaidi nchini humo. Polisi imesema watu 8 wameuliwa na watatu kujeruhiwa katika mashambulizi yaliyofanywa katika mji wa bandari wa Guayaquil. Maafisa wawili waliuawa kinyama na wahalifu waliojihami na silaha katika mji ulio karibu wa Nobol. Watu wapatao 10 wameuliwa katika mfululizo wa mashambulizi ya magenge ya uhalifu wakati Ecuador ikitumbukia katika kile ambacho Rais Noboa amekitaja kuwa ni mgogoro wa ndani wa kivita. Rais Noboa ameamuru operesheni za kijeshi kuyaangamiza magenge ya wahalifu baada ya wahalifu kutangaza vita kufuatia tukio la kutoroka gerezani Jumapili iliyopita kwa wakuu wa magenge ya dawa za kulevya. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili katika mji mkuu wa eneo la Chukotka, Anadyr, mashariki ya Urusi katika ziara yake ya kwanza kabisa kama rais katika eneo hilo. Taarifa hiyo imeripotiwa hivi leo na shirika la habari la serikali ya Urusi. Chukotka ni eneo lililo mbali kabisa mashariki mwa Urusi lenye mpaka wa bahari katika mlango bahari wa Bering na jimbo la Marekani la Alaska. Kabul. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na mlipuko uliolenga gari moja mashariki mwa mji wa Kabul ambao umewaua watu angalau watatu katika shambulizi la pili la kundi hilo lililosababisha vifo nchini Afghanistan katika kipindi cha wiki moja. Msemaji wa jeshi la polisi mjini Kabul, Khali Zadran, amesema watu watatu waliuliwa na watu wengine wanne kujeruhiwa na bomu lililokuwa limefichwa kwenye mkokoteni karibu na basi dogo mashariki mwa Kabul jana Jumanne. Zadran ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba polisi imemtia mbaroni na inamzuilia mshukiwa mmoja aliyekiri kuhusika na shambulizi hilo.
Kundi la Dola la Kiislamu limedai kuhusika na hujuma hiyo katika taarifa yake kwenye mtandao wa Telegram likisema limelipua kilipuzi kwenye gari lililokuwa likiwasafirisha wafanyakazi wa gereza la Pul e Charkhi. Berlin. Mgomo wa madereva wa treni wa Ujerumani umesababisha huduma za usafiri wa abiria kote nchini kukaribia kukwama kabisa mapema leo asubuhi. Shirika la usafiri wa treni Ujerumani, Deutsche Bahn, limetangaza kwamba madereva wengi walianza mgomo wao mwendo wa saa 8 usiku wa manane. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW